Hello, mambo vipi mwanamichezo? I hope uko poa kabisa. Karibu katika kipindi chako cha kimichezo The Evening Podcast, ambapo hapa tunakujuza habari zote za kimichezo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Uko nami sports lady wako Jennifer John Mdoe, lakini siko peke yangu, uko na
Naam, mtakuwa nami Mahsin Abdurrahim Bawaziri katika mambo yote ya michezo kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania. Bwana, tukianzia hapa hapa Tanzania, tumeona bwana kocha wa Yanga Africa Goncalves Pedro, si ndio? Ametimuliwa bwana, lakini statistics yake sio mbaya kwamba amecheza michezo 19, ameshinda 14 na draw 5, si ndio? Na mwenyewe mnaongeleaje hivi? Tukianza na Samuel.
Kwangu mimi kwanza nimeona kama ni jambo la kisiasa ya kimichezo ambalo limefanyika kumtoa Pedro Goncalves kama meneja wa Young Africans au kocha mkuu, wengi napenda kutumia hivyo. Lakini pia naona kama pia ukiacha siasa ambayo imefanyika, pia anaweza kuhisi kama ni matokeo ambayo wamekuwa wanayapata bila performance nzuri kiwanjani, hivyo pia naamini. Lakini pia kitu kingine, Yanga ni miongoni mwa timu ambazo hawanaga uvumilivu kwenye swala la performance, sio yeye tu, yaani kuna vitu vilikuwa nje ya uwanja vinaendelea, Yanga hawezi kukuvumilia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mimi naamini ametoka pale Pedro Goncalves ni mambo ya kisiasa, na jambo la pili ambacho mimi ninaamini ni mambo ambayo labda yapo nje ya uwanja au pia amechangia, lakini ukiniambia swala la performance kwangu mimi there is no.
Naam, Amwe ni Mgombelo. Licha ya performance Yanga kushinda mechi zake mechi 19 14, lakini performance ya Yanga msimu huu si sawa na msimu jana. Kwako unaonaje?
Ukizungumzia performance kwanza napaswa kuelewa hata wachezaji ambao walikuwa wanatumika kwenye klabu ya Yanga kwenye msimu uliopita na msimu huu hapa, utakuta ni wachezaji wale wale, lakini kwenye mpira mimi naamini kuna kitu kimoja kinaongoza, kiu ya mafanikio.
Ndio.
Si unaelewa? Unapokuwa na wachezaji ambao wanakuwa na njaa na kiu ya mafanikio, inakuwa ni rahisi sana kwa mwalimu kuimport mbinu zake na zika work out kama wachezaji watakuwa na morali ya kucheza. Mfano halisi ni wachezaji wa Simba ambao unaona ni maingizo ya usajili wa Jidisa Januari, umeona?
Dirisha dogo. Ndio.
Kama Libasse Gueye, Anicet Oura, kwa Tanzania wana njaa na kiu ya mafanikio, wanatamani kuonyesha kwa watu kwamba wana uwezo. Lakini kwa klabu kama ya Yanga haipo hivyo. Ana namba kubwa ya wachezaji ambao tayari wamesha achieve kwenye mpira wa Bongo. Namzungumza kuanzia golikipa Djigui Diarra, mabeki wake, viungo, washambuliaji. Ni namba za watu wachache, mtu kama Allan Okello, Depu, unaona ni watu ambao wanapambana kuiaminisha Tanzania kwamba we have a talent na tunatakiwa tuionyeshe. Lakini kwa wachezaji ambao wamebakia Yanga design kama wanapita kwenye namna ambayo wanatumia sana uzoefu kuliko kiu ya mafanikio ili kuyapata matokeo.
Matokeo.
Kwako Mgombelo, unadhani mechi ya Simba ile dabi Simba na Young Africans imechangia kwa kiasi gani kocha kufutwa kazi?
Binafsi kwa inavyoendelea kwa taarifa mpaka tunapewa jana kuhusu kuondoka kwake, nilikuwa nafuatilia miongoni mwa waandishi wa habari wakubwa Mick Junior alisema kwamba miongoni mwa taarifa zake kwamba kocha wa Yanga walishaachana naye toka game ya dabi, baada ya game ya dabi, ila walimpa game moja waangalie mwenendo wake upoje. Binafsi naamini viongozi wa Yanga katika kosa ambalo wamelifanya ni kuachana na Pedro Goncalves haswa kwenye kipindi kama hiki hapa. Kwa nini anasema hivyo? Pedro Goncalves amekuwa ni mwalimu ambaye anaheshimu sana mbinu za mpira wa Afrika. Baadhi ya kundi kubwa la mashabiki wa Yanga watalaumu na kumlalamikia Pedro Goncalves kutokana na namna ambavyo labda aliperform kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa, lakini mimi nitamuelewa kwa nini alicheza vile. Na hata ukiangalia namba zake kama unavyosema Masi zimenyooka, mechi 19, mechi 14 ameshinda, amefungwa mechi mbili za Ligi ya Mabingwa, amesare mechi 4. So namba za kawaida kwa klabu kama Yanga ukizingatia kutoka kwa mwalimu Romain Folz, umenielewa? Na hata baadhi ya game ambazo unakuta Yanga walikuwa waki drop point, unaona kulikuwa kuna msongamano wa game nyingi either au kama hivyo alivyosema Samueli, unacheza within 7 days unacheza dabi mbili, dabi moja inahitaji kombe, dabi moja inahitaji alama za ligi, then unakutana na mtu kama KMC ambaye anapambana kushuka daraja. Ilibidi tu kwa namna yoyote game ya jana tulioiona ilibidi iwe vile, ukizingatia kwamba na wale wachezaji ambao wana uchovu kama alivyosema Samueli.
Kwa hiyo wote tunakubaliana hapo kwamba Yanga amefanya makosa kumfukuza kocha wao.
Binafsi ni maoni yetu sisi kama wachambuzi.
Sawa.
Mimi nataka niwaache hapo mashabiki watuambie kwenye comment section, wewe unadhani kosa ni wachezaji ama ni kocha?
Bwana, tumemaliza hapo Tanzania na tunavuka sasa UEFA.
Tuhamie. Ndio. Kwanza niwape pole mashabiki wa Bayern Munich. Poleni sana.
Poleni sana kwa kweli, inauma.
Niliwaamini sana vijana wangu, niliwaamini sana, but hizo ni mistake ndogo ndogo na mpira una mambo mengi. Kwa hiyo wananyewe wanasemaga usiendage na matokeo uwanjani, so ni miongoni mwa surprise ambazo tumekutana nazo ni kutolewa na PSG na pia kucheza pure performance uwanjani, yani tupo uwanjani kwetu pale Nyozi Arena, lakini tunapocheza kama tupo away kule Paris Saint-Germain. Kwa kitu ambacho wamekifanya vizuri jana ni kocha Enrique ku approach game vizuri. Miongoni mwa kitu ambacho amewin ni kuchezesha kwa wale viungo wanne. So acha tumpongeze na sisi acha tuendelee kujiuguza.
Kutokana na matokeo ya jana, Bayern kutolewa na PSG, hivyo fainali anakutana PSG na Arsenal. Kwako Mgombelo, unadhani ni timu gani hapo itabeba ubingwa?
Binafsi mimi bwana, nina kauli moja kabla ya yote, timu yoyote ambayo itaifunga Real Madrid ni adui wangu namba moja. Kwa binafsi kula yangu nitampa PSG, lakini pia sitamani hiyo kula ya PSG aipate, japo hakuna hiyo namna, lakini atavunja rekodi pia ya Real Madrid. Tunafahamu kwamba Real Madrid ndio timu ambayo imefanikiwa kuchukua UEFA Champions League mara tatu mfululizo. Kwa hiyo akifanya PSG atafanya mara mbili mfululizo, atafikia rekodi yetu. Kwa hiyo ukiongelea game ya finali unaona ni timu ambazo zote zinakutana, ni timu kwanza tunasema ni timu bora duniani kwa sasa hivi, si ndio? Tunazungumzia Arsenal ni timu ambayo ina best solid defense, wanaruhusu goli chache kwenye ligi yao mpaka sasa hivi amecheza mechi zote amefanikiwa kushinda na sare, hajaruhusu kufungwa, si ndio? Kwa hiyo unapokutana na timu ambayo moja ni best in defense, moja ni best in attack, obvious tutegemee mchezo mzuri, tutegemee mchezo ambao utakuwa wazi open. Mmoja atajaribu kushambulia kwa uwezo wake wa kushambulia, mwingine atajaribu kumtuliza yule mwenye uwezo wa kushambulia na yeye akitumia nguvu ya watu wake wa pembeni kushambulia. Namzungumza mtu kama Bukayo Saka, Leandro Trossard, Victor Gyökeres pale mbele, nyuma yao anakupa Eberechi Eze au anaweza kaanza Martin Odegaard, si ndio? Kwa hiyo ni watu ambao wana uwezo wa kucheza counter attack wakaflow na mpira na wana uwezo wa kucarry mipira kwenda nayo mbele. Kwa PSG tunafahamu uwezo wao obvious, wao wanatamani zaidi wa kushambulia ili ufanye mistake, wa kupress, wakabe, wa kufunga. Kwa ni big game, big game, big game, big game.
Samuel, karata yako inatupa kwa nani?
Maana fainali ni fainali, fainali ni fainali, haijawahi kuwa rahisi, lakini mi pia ni muumini wa mpira ambao wanaucheza PSG, lakini pia mimi ni shabiki wa Liverpool. Kwa kama shabiki wa Liverpool, maana lazima niwe na asili ya Uingereza, lakini kwenye fainali maana yake mimi sipo upande wa Arsenal kama nina asili ya Uingereza kutokana na performance ambayo bidhaa do vile ambavyo ana switch. Hata ukimwangalia Ousmane Dembele pia ni anacheza kama standing striker, lakini yule asili yake pia ni winga. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa na namba kubwa ya mawinga, ukizingatia pia fullback zake PSG Nuno Mendes pamoja na Achraf Hakimi pia, au kama atacheza Zaire Emery kama atakuwa hajapona Achraf Hakimi pia ni wanakuwa wana ule wenyewe sema wing backs, wana uwezo mkubwa sana kuflow. Mara nyingi unakuta kwenye nusu ya pili ya uwanja. Kwa hiyo hiyo pia ni miongoni mwa game ambazo zitakuwa ni very good, kwa sababu ukizingatia vile ambavyo wanacheza Arsenal ni miongoni mwa timu ambazo wao wanapenda kucheza ile mid block, wanapenda kukaa nyuma, wewe huje, sisi tupige long ball. Bukayo Saka, Eze pia ana uwezo kupiga mbali, wanaweza kufungua game. Kwa hiyo nategemea game ambayo itakuwa inachezwa kuanzia nusu ya uwanja kuja chini. Kwa hiyo manake Arsenal watakaa chini kwa msubiri PSG, maana naona kwenye performance hata kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja huwezi ukaona wachezaji wa Arsenal wanaenda kushindana na wachezaji wa PSG. Kwa hiyo inategemea Arsenal watakaa chini wasubiri PSG waje, then kwa kuwa wao wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, maanake unamzungumzia beki kama William Saliba, unamzungumzia mtu kama Lewis Skelly, Gabriel ambao wanaweza kupiga long ball, wana mwili mkubwa na mipira ya juu pia naamini wanaweza kuiwin. Kwa hiyo ni miongoni mwa game ambazo naamini mmoja atakuja afu mwingine atatumia ile Roblox kupiga counter attack.
Mgombelo, sasa hapo nije kwako, na makocha wote wawili watumie mbinu gani ili kila timu ipate yale matokeo anayohitaji?
Ukizungumzia uwezo wa makocha, kwanza sifa kuu ya Luis Enrique ni mtu ambaye yuko direct na mpira wake. Atakavyoshika mpira, umefanya mistake, tegemea kabisa kama wewe ni kocha wa timu pinzani, atakuwa direct kushambulia. Mikel Arteta ni mtu ambaye yuko very very organized na timu yake. Anatamani kuiona timu yake muda mwingi ikicheza kitimu kuliko kwenye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana ni mara chache sana kugundua mistake za Arsenal na ukawaadhibu goli. That's why ni the best team in defense. Huwezi kugundua mistake ya Arsenal ukawaadhibu goli kwa sababu mara nyingi wanakuwa very very organized. Mfano halisi ni Atletico Madrid. Tunajua Atletico Madrid ni miongoni mwa timu ambazo zinapiga sana counter attack, lakini walipocheza Emirates walionyeshwa kwenye namna ambayo counter attack yenu Kwenye defense yetu hii huwezi kufanya kitu. Hiyo ni sifa ya mwalimu, ameweza kuiorganize defense yake. Kwa hiyo nadhani mbinu nzuri kwa kila mwalimu atatumia mbinu ile kulingana na squad yake inavyombeba. Wengi tutategemea mchezo kwenye engo hiyo kwamba tutaamini PSG ndo atakuwa timu ya kwanza kiwanjani, kwamba wana uwezo wa kuhold match mtu kama Vitinha au Neves, Fabian Ruiz wanaweza kucontrol tempo ya mechi huku wakiwasubiri Arsenal kama watakubali kuja juu watoke ama watawafuata na hiyo low block yao ambao wanafanyaje wanaiweka.
Kwako Samuel, umeangalia mechi zote mbili za nusu fainali, tumeona Arsenal wameweza kumdhibiti nani Atletico akiwa ni Griezmann na Alvarez, lakini pia PSG wameweza kumdhibiti Bayern akiwa Michael Olise, Luis Diaz na Harry Kane.
Michael Olise, Luis Diaz.
Kwako unaona ni safu gani ya ulinzi ipo vizuri zaidi?
Kwanza sita kuwasifia PSG kutokana na performance ya wachezaji tofauti tofauti, maana wachezaji ambao wapo Atletico Madrid, ukizungumzia wachezaji ambao pia wako Bayern Munich, ni wachezaji ambao wanafanana kidogo, lakini uwezo wachezaji wa Bayern kidogo kama wamejiupdate zaidi kiuwezo, pia wanacheza kimbinu zaidi kwa kuwa wana kasi zaidi, lakini wachezaji wa kwa wachezaji vile vile wa Atletico Madrid ni ngumu, kwa sababu ni miongoni mwa mastrika ambao wao mara nyingi washazoea kwamba sisi timu yetu mara nyingi kila timu ambayo inakucheza sisi ni timu ya pili. Kwa hiyo wameshajiandaa kwa namna yote, kwa sisi ni wachezaji ambao tunategemea zaidi counter attack. Lakini pia usiwezi nikashindwa kuwasifia timu kama PSG, maana hata ukiangalia game ya jana siwezi kushindwa kulizungumzia swala kwa unajua Harry Kane jana hajagusa mipira mingi, kwa sababu kitu ambacho walikifanya PSG ni kuhakikisha zile wings hazitengenezi nafasi kwa Harry Kane, maana Harry Kane ni miongoni mwa mastrika ambao kwa standing striker. Kwa hiyo tunahakikisha hizi wings, tunahakikisha pia namba 10 Jamal Musiala atengenezi nafasi kwa Harry Kane. Ndio maana Harry Kane jana ukiangalia hata mipira ambayo amegusa ni michache sana ndani ya box, kwa sababu walihakikisha kwamba huyu kama watu hawamchezeshe ana madhara. Kwa hiyo pia wakati tukaenda kuzungumzia hiyo game pia ya finali ambayo tunaenda kuzungumzia Arsenal na PSG. PSG wao ni wazuri zaidi kwenye kucheza kuanzia ile nusu yao ya pili kwenda juu, maana unamzungumzia kuanzia kwa Vitinha mpaka unafika kwa Ousmane Dembele. Lakini pia unawazungumzia Arsenal ambao wako top performance kuanzia katikati pia kurudi nyuma kwao. Kwa hiyo ni miongoni mwa game ambazo unategemea zaidi kuwa na ushindani kwenye eneo la katikati, maana wao wote ubora wao unaanzia katikati, sijui unaelewa. Lakini pia nategemea mpira ambao mara nyingi kuna mmoja atakuwa anatumia kasi push zaidi kutumia pembeni, lakini kuna mmoja atakuwa anatumia zile long balls na kuwa atapiga mipira ya mbali. Maana hata ukiangalia magoli ya sasa hivi ambayo wanayapata Arsenal ni ushindi wa goli moja, ushindi wa goli moja, lakini kulirudisha sasa goli moja ni ngumu sana. Na magoli mengi ambayo anafunga, angalia namba ya Eberechi Eze, magoli 10 ndani ya EPL yote nje ya box, very performance. Kwa hiyo ukiwa unacheza na timu kama Arsenal ukatengeneza nafasi hata ukasema ni nje ya box, hizi zinaweza kusema hizi ni pure chance, lakini mtu kama Eberechi Eze anaweza kuziconvert na kuwa nafasi ya goli. Kwa hiyo miongoni mwa nafasi ambazo mimi binafsi nampa nani atakuwa na squad nzuri ya kutengeneza nafasi nyingi, unaweza kumpa nafasi ya kutengeneza nafasi nyingi PSG, lakini mtu ambaye ataenda kutengeneza dangerous chance kwa mwenzake nampa Arsenal, kwa kuwa Arsenal wao watakuja watakaa nyuma, afu then sisi tutakuja kushambulia kama wa pili. Kwa hiyo wao mimi naamini watatengeneza nafasi za hatari zaidi, lakini mtu ambaye atatengeneza nafasi nyingi naamini PSG ndiye atatengeneza nafasi nyingi zaidi. Nafasi ya ushindi finali itabiriki, lakini mimi nipo upande wa PSG.
Tuangazie sasa nyota wa kutazama au wachezaji wa kutazama. Mgombele utataja mmoja na Samueli mmoja kati ya timu zote mbili, PSG na Arsenal.
Mimi niko PSG. Mtu mmoja si kule mtaani kwetu tunamuita Miaudi. Kile kijamaa kina roho mbaya sana. Anaitwa Khvicha Kvaratskhelia. Georgia mmoja ana roho mbaya sana. Sidhani kama yule Jonathan Tah beki wenu atamsahau yule jamaa. Kwangu mimi ni Khvicha Kvaratskhelia.
Kwangu mimi pia inabidi niwe upande wa Arsenal. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pia mimi nitakuwa kwa mtu kama Eberechi Eze. Kukabwa kwake ni vile, yani kumkaba Eberechi Eze ni ngumu sana, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao mguu wa kulia alete mali sawa, mguu wa kushoto alete mali sawa, nitakaa nayo watu wawili watatu kwake sio issue. Kaonesha kiwango chake tangu yupo Crystal Palace. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao yeye uwezo ambao anao in nature, sio kwamba kwa yuko pale.
Watazamaji, tuambie hapo kwenye comment section, unampa ubingwa nani, Arsenal au PSG? Hawa ni wachambuzi wetu, wametuchambulia Mpira kiundani zaidi, wamedadavua yale ambayo unayafahamu na usiyoyafahamu. Na kufika hapo, sisi hatuna la ziada, tunasema kwa heri, share, comment and like. Bye bye.
Bye bye.